Mwanadamu anatakiwa kuwa na roho nzuri pamoja na kuwa na imani na kufanya mambo mema ambayo Allah anayaridhia ili kupata radhi zake. Bi Fatma ni miongoni mwa Waislamu waliojitolea kwa ajili ya kuwalea watoto mayatima ambao anawasomesha dini ya Kiislamu pamoja na kuwapatia huduma nyingine ndani ya nyumba yake. ZinjibarTV imefunga safari hadi Mpendae kwa Binti Hamrani, mkoa wa Mjini Magharibi, nyumbani mwa Bi Fatma ili kufahamu chanzo cha kuwalea watoto hao.
Shughuli hii nilianza mwaka 2017 kwa sababu kama mwaka wa tatu. Nilianza na watoto watano wakiwa ni watoto wa kwangu mimi mwenyewe humu ndani. Nikaanza kutoka, nikaona vile watoto wanapopataniwa, wajua ndio dunia hiyo, watoto wakishafiliwa wanashangaza wana mjomba. Sana mimi ni mtu wa harakati, mimi ni mwanadawa. Na katika shughuli zangu zile nikawa napiga piga tashkili kupata misaada ili watoto wao, watoto wapate wasome, watoto wapate mashughulikiaji. Sasa nikaona ile kipato napata, alhamdulillah, Waislamu waitikia vizuri. Sasa kutokana na imani yangu Allah akanipa kama ilhamu, yani kunijalia tu Mwenyezi Mungu, ikaleta fikra, nikasema hata haiwezekani kama mimi nijikusanyie tu na hawa watoto wangu, ingawa nao mayatima, lakini na hapa mtaani pana mayatima wengi na wengi wacheza pamoja na nini. Sasa hapo Mwenyezi Mungu akanijalia nikawakushanya sasa mayatima hapa mtaani petu. Nikawakushanya mayatima, nikaorozesha majina yao, nikawaita wazazi wao, nikawapa lile lengo langu nilokusudia, kama nataka kufanya lengo gani. Alhamdulillah, na wao wakakubali wale wazazi na watoto wao wakaniletea,
Pamoja na changamoto mbalimbali, Bi Fatma ameeleza watoto hao anavyowalea katika mazingira gani.
na sijawa na mfadhili kusema kweli. Lakini kazi yangu mimi ni hiyo, kutoka kwenda mazikoni, jamani inshallah tuwasaidie mayatima hivi na nini, tena pale natoa bahasha, Waislamu wanachukua. Sasa zile bahasha mimi nikipata naweka. Sasa huwa natolesha kama box zima kama bahasha 500. Sasa huwa sizifungui zile mpaka ifike kama mwezi 27, 25 Ramadhani ndo nafungua zile bahasha sasa.
Bi Mwema Salim na Rahma Maalim ni majirani wa Bi Fatma, wanalizungumziaje swala la kuwalea watoto hao?
Sisi tumelichukulia kwa sababu yeye ni Muislamu mwenzetu na hili suala limemuuma kwa ajili ya hawa watoto mayatima. Kwa hiyo inshallah sisi hatukuona vibaya yeye kuwachukua hawa watoto kuwasaidia.
Kwa kuwa anatuchukulia watoto wetu, anawafundisha na anawapeleka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo nimepokea vizuri tu.
Tunaomba kwa matajiri na ambao wanajiweza kifedha ama kimali kuwasaidia watoto yatima ambao tunalea katika nyumba hii.
Bi Fatma ametoa wito kwa serikali na jamii kwa ujumla ili kuweza kupatiwa msaada itakayofanya watoto hao kujisikia vizuri na kusahau machungu na vifo vya wazazi wao.
Kwa hivyo inshallah naomba mashirikiano yenu, kama kuna wafadhili tuleteeni, kwa sababu ndio kama nilivyosema ni mimi tusijawa na mfadhili. Sina mfadhili hata yule kuniambia Bi Fatma hii sabuni, isipokuwa ni hao Waislamu. Nishapiga tashkili kwenye maziko nini, uko wapi? Niko hapa, haya naleta sabuni. Ikimaliza Ramadhani ndio basi. Kwa maana miezi 11 watoto hawa wasile, wasinywe, wasifue, wasifanye chochote. Ilikuwa kumbe sie twende nalo hili kama tulivyowasaidia Ramadhani, twende nao mpaka watoto hao wafike umri wa kujielewa.
Moja ya imani inayotakiwa kuwa nayo kiumbe yeyote ni kufanya mema na kusaidia watu ambao wanahitaji msaada, kwani ujira wake utaukuta kwa Mwenyezi Mungu. Jumla ya watoto 46, wanaume 25 na wanawake 18 wanaishi katika mazingira hayo. Mtazamaji wa ZinjibarTV, kwa taarifa hii na taarifa nyingine mbalimbali, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili kupata taarifa zetu. ZinjibarTV, fahari ya Zanzibar.
Mututunzeni jamani, musitutupe njiani.